Kwanza, kaunti ya Nakuru inajivunia nafasi ya waziri baada ya miaka mingi. Mpenzi mtazamaji, amini usiamini, mara ya mwisho kaunti ya Nakuru kutoa kiongozi katika baraza la mawaziri ilikuwa mwaka 1960 na ama 66, 1966. Hata hivyo, uteuzi wa Zakaria Mwangi Njeru kama waziri wa ardhi na ujenzi umepokelewa kwa shukrani kubwa kaunti hiyo. Furaha pia imeshuhudiwa maeneo mengine nchini. Mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi.
Minister for Lands, Housing and Urban Development, Zakaria Mwangi Njeru.
Rais William Ruto alipotaja jina la Zakaria Mwangi Njeru kama waziri wa ardhi, haikuwa furaha tu kwake Mwangi, bali kaunti nzima ya Nakuru. Kaunti hiyo ikipata waziri baada ya zaidi ya miaka 50. Mwangi ambaye amezaliwa katika maisha ya uchochole katika mtaa wa mabanda wa Bondeni, akitunukiwa nafasi ya kuhudumu kama waziri na kuahidi kutumikia taifa la Kenya kuleta mabadiliko katika sekta ya ardhi.
Mimi kama waziri wa ardhi najua jukumu hilo ambalo niliweza kupewa silo jukumu rahisi, lakini najua tukiwa na Mungu na nyinyi watu wa Nakuru County na pia serikali kuu, tutaweza kufanya mambo yote kuona kwamba wizara hiyo imeweza kuendelezwa jinsi ipasavyo.
Kaunti ya Narok, wakazi walijawa na furaha isiyo kifani baada ya mwanao Roselinda Soipan Tuya kuchaguliwa waziri wa mazingira na misitu.
Mama, tunakujua sana, umetufanyia kazi county, we are proud of you, na tunajua kabisa hiyo kitu umepewa utaweza kulinda mazingira yetu na Mungu atakuwezesha.
Tumekuwa na yeye, tumetoana na yeye mbali, amesaidia wamama, ameinua, na hakika president wetu, kama kuna kitu umefanya katika Narok ni kupea msichana yetu CS.
Amekuwa role model kwa wamama wengi. Kwa hivyo tunashukuru na tunapongeza Soipan sana na tunaombea Kenya kwa jumla, kwa sababu Kenya iko kwa mikono ya watu ambao wanajua Mungu.
Alituahidi ya kwamba ataleta regional balance na tunaona pia amekumbuka jamii ya Maa.
Kaunti ya Kilifi, wenyeji wenye furaha wakisherehekea uteuzi wa Aisha Jumwa. Jumwa ameteuliwa waziri wa jinsia.
Aisha amesimama sana na William Samoei Ruto, amepigania sana na ana deserve hiyo seat.
Wewe ndio rais wa kwanza katika historia kutambua pwani.
Safari ya UDA hapa Kilifi ilianzishwa na Aisha. Wale wote waliokuja walikuja nyuma, lakini Aisha ndo alikuwa wa kwanza, nasi tunasema ni asante Ruto kwa kumkumbuka Aisha Jumwa.
Upande ule wa transport ya marine na upande ule wa fisheries, tuna hakika vijana wetu sasa watapata ajira za kudumu.
Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti kaunti ya Nandi, wakazi wakielezea kutoridhishwa na uteuzi huo, wakisema rais alisahau eneo hilo.
Upande wangu mimi sijaridhika kwa mateuzi hayo, kwa sababu cabinet secretaries ambao wamechaguliwa kama hapa Nandi hatujapata hata mmoja ambaye angeweza tusaidia.
Kwa uchaguzi wa ma-CS enye president wetu Dr. William Samoei Ruto amechagua, tumependelea. Lakini kwa maoni yangu sisi watu wa Nandi hatujapata ministry yeyote. Ningeomba president hata sisi atuangalie.
Kulingana vile ameteua hao makabinet, hatujua atafanya kazi nao vizuri.
Kwa hiyo cabinet yenye Ruto our president ametoa, hakuna shida, shida ni penye hatujaona vijana wakikuwa represented in that cabinet.
Malalamishi kama hayo aidha yalishamiri hisia za wakazi wa kaunti ya Kakamega.
Kakamega County hapo kidogo ametuacha, ametusahau. Si wengi, vijana wengi wa Kakamega tulikuwa tunategemea au tulikuwa tumetarajia Cleophas Malala atajwe kwa hiyo cabinet.
Kakamega County tumesahaulika katika hiyo baraza la mawaziri. Angalau angetupea hata kamoja. Kama kuna kamoja kamebaki huko, atukumbuke Kakamega County.
Wangewekaka hata watu wa Azimio tupateko mkate ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mungu atusaidie, zile nafasi zimebakia. Rais Ruto, utusaidie kwa hata upeko mtu wa Azimio kiti.
Henry Tende, LookUpTV.
Namna kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru.